Mrembo Francia ambaye amekuwa akimeki headline siku za hivi karibuni na tulipata kumfahamu kupitia Diamond Platnumz amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii huko mara tu baada ya usiku wa jana kudondosha bonge moja la posti na wishes yenye ujumbe mzito sana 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 wa mahaba humo ndani wa upendo na furaha kwenda kwa Diamond Platnumz, huku akimuita daddy. Hiyo daddy hiyo japokuwa haijaanza jana wala leo, katika posti za nyuma huko amekuwa akimuita hilo jina la daddy. Watu wanajiuliza how comes tunamuita huyo daddy, je, ni nani kwako? Lakini watu wengi pia wamekuwa wakihisi huyu Francia yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, japokuwa hadi leo ukweli hakuna anayejua, kwa sababu anaweza katokea binti leo hii yupo karibu na Diamond, watu wakasema yupo kwenye mahusiano naye. Na juzi kati tu huyu binti pia aliweza kuposti picha akiwa kwenye new car, na akasema ni new brand car, na akamshukuru Diamond Platnumz kwa zawadi. Watu wakasema jamani, Diamond Platnumz amempatia huyu mtoto gari ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa watu wakawa dilema. Na hivi sasa hivi bana, katika birthday ya Diamond Platnumz amemwekea ujumbe mzito sana, au akiunganisha na slide kama 4 hivi za picha za Diamond Platnumz. Na kitu ambacho kimeshangaza wengi na hata mimi pia kimenishangaza ni huyu binti alivyoanza kupata ujasiri wa kuwajibu mashabiki wale ambao wanamjia juu na kumwambia wewe atakuzalisha huyo ama huyo hana mapenzi, kwa sababu kuna watu wengine mara tu baada ya kuifahamu page yake walikuwa wanaenda pale na kucomment chombo na kumuita Mrs Mondi na wengine kumuonya kumwambia bana, tunafahamu historia ya huyo mtu, kwa hiyo kabla mjafika mbali embu achana naye. Sasa leo amekuwa akiwajibu watu wa namna hiyo na ameonekana mtu mwenye furaha sana, kama mtu ambaye anaufahamu ukweli, kwa anajaribu yani anawachora tu namna ambavyo yani anatuchora tu namna ambavyo tunavyohangaika, mara kusema ni mpenzi wake mara ni nini. Kwa hiyo ukweli anaujua yeye mwenyewe, amestarehe tu. Na kuna huyo mwenzake pia anaenda kwa jina la Lovely Jeanette, yeye anamuita mama sijui ni nani, lakini wanasema katika majibizano yao ama katika posti hizi na kwamba wanatamani watuambie ukweli. Sasa je, ni ukweli gani huo? Au huyu binti anatafuta kiki? Hakuna mtu ajuae, lakini wanasema wanatamani hata watuambie ukweli. Bana, sio kila mara yeye tunakuonea huruma, mnamuonea huruma nani? Sasa ngoja nikupitishe kwenye moja badala ya lingine. Ehe. Na je, ni kwa nini wanatamani kutuambia ukweli jamani? Je, kuna ukweli gani ambao umefichika kati ya hawa watu? Kama hawako kwenye mahusiano, je, huyu binti ni nani kwa Diamond Platnumz? It's just a fun, lakini anyway, ngoja kwanza. Amemposti huyo Diamond katika picha kama 4, then Francia akaandika cheers to the happy birthday Simba, wishing a day that is special in every way you are. I hope your special day will bring you a lot of happiness, love and fun. You deserve them a lot. Happy birthday daddy. I may not be physically present to stand by you while you cut your cake, but you will be in my prayers and thought today. I love you. Akaeka emoji ya Diamond, akaendelea kusema may God bless and protect you more. Akaeka pale Kifaransa alichoandika kwamba je l'anniversaire mu, akimaanisha kwamba heri ya kuzaliwa Mai. Akamalizia na neno hilo la Kifaransa lenye maana ya kwamba heri ya kuzaliwa Mai, heri ya kuzaliwa Mai. Mai ni nani? Tumezoea Mai wangu ni ile jina ambalo anaitwa mtu na wanaitana mtu na mpenziwe, Mai, Mai, Mai wangu. Sasa hapa ameweza kumuita Mai. Kule kwengine amemuita daddy. Ameweka kiemoji hapa cha kopa, ameweka kimoji cha nyota na cha kushukuru. Lakini ujumbe wa mwisho katika kufunga hii na niliposti yake ameandika je l'anniversaire, yani kwa maana ya kwamba heri ya kuzaliwa Mai. Akamaliza hivyo na kumuishi hivyo kwa kumwambia kwamba anajua kimwili hatoweza kuwa upande wake ama pembeni yake wakati ana celebrate hii siku kwa kukata keki, lakini kiroho anamwambia anamuombea. Bana. Akamwambia anampenda sana Diamond, lakini pia anazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na akamtakia heri ya birthday Mai wake. Aisee, hii imeshiba kweli kweli, na hata mtu wa kawaida tu akiisoma anaweza kaona namna upendo ulivyo kwa Francia kwenda kwa huyu Diamond, na hata Diamond pengine ana mapenzi pia na huyu Francia, kwa sababu kama ni yeye ndiye aliyemzawadia gari na kama ni yeye siku ile aliweza kumpost kupitia Insta story yake na ndio tukamfahamu kupitia pale alivyomuishi birthday, wewe unahisi ni upendo gani ambao uko hapa? Kuna huyu sasa ambaye anajiita Lovely Nita ambaye ni mtu wa karibu na huyu Francia, anaweza ikawa ni mama yake ama dada yake ama ni rafiki yake, aliandika her birthday Simba, let me add it with capital letter, we love you daddy, I'm your number one fan, thanks. Akamtagi pale huyu Francia my ribs, afu akacheka sana. Francia akamjibu akamwambia okay my sister, okay ni dada yake. Alisema okay my sister, let me go back to bed and I will enjoy my cake later on. Kwa hiyo hii alikuwa amemsubiri Diamond Platnumz mpaka itimie ile saa 6 tap aweze kumposti usiku wa jana na kumuishi na kumwambia hayo maneno ambayo amemwandikia hapo. Unaona? Huyu mwingine alicomment akamwambia you are still young, come slow please. Unaona? Ambia wewe ni mdogo, hebu njoo taratibu taratibu. Francia akamjibu akamwambia like how you know me? Yani ni imekuwaje kwaje ama wewe unanifahamu mimi kivipi? Unaona? Like how you know me. Alafu akacheka sana. Kwa Francia kwenye hizi post ameonekana ni mtu mwenye furaha sana. Sijajua ni kwa nini. Huenda siku za hivi karibuni wanaweza katuambia ukweli kwamba ni kitu gani kinaendelea kati ya wawili hao, kama imeshafikia hatua hii ya Francia kuweza kuwajibu mashabiki. Lakini huyu mwingine alikuja hapa akacomment akasema kwamba you will be step mom to 4 kids. Oh children, you are stronger. Yani anamwambia wewe utakuwa step mom to 4 kids, yani kwa maana kwamba utakuwa mama wa watoto wanne, yani utaachwa kwa maana ya kwamba kuna nini single mother wa watoto wanne ama mama wa kambo kwa watoto wanne, yani mama wa kambo of course step mother. Anamwambia kwamba utakuwa mama wa kambo wa watoto wanne kwa sababu Diamond Platnumz ana watoto wanne. Kwa hiyo akiingia yeye pale akiwa mama, akiwa ni mke ama ni girlfriend wa Diamond, ina maana hata wale watoto pia atakuwa ni wake wa kambo. Kwa hiyo anamwambia you be the step mother for 4 kids. Unaona, kwa anamwambia you are strong, yani kweli una nguvu, kwamba umeingia hapo mwanamume tayari amezalisha watu wanne, yani ni kitu kama hiko alikuwa anajaribu kumwambia. Francia akamjibu akamwambia oh really, only 4, thought it was 4 100, women be strong too. Anamwambia kwamba oh kweli only 4, yani unajua ile kumjibu kama kumlaghai ama kumdharau, akamwambia kwamba oh kwao ni wanne tu, mimi nilijua labda ni 400. Alafu akamwambia women be strong too, yani hata wewe pia be strong. Alafu akacheka sana. Just imagine haya majibu Francia ambayo anakuwa anawapa watu. Wenzake wanamwambia wewe huko unapoenda unaweza ukawa mama kambo kwa hao watoto wanne, au labda unaweza nawe ukaongezewa watoto, lakini anakwambia kumbe ni wanne tu, mimi nilijua ni 400. Kwa hiyo yuko tayari kwa lolote lile, na sijajua ni kwa nini amepata nguvu ya kubishana na watu kwa kiasi hiki. Unaona? Mwingine hapa alikuja akacomment akasema maneno mengi, kuna wanawake wenzio zaidi ya 6 tunaowafahamu nao walikuwa wakimuita daddy hivyo hivyo. Wengi sana wameishangaa hii daddy, daddy for what? Huyu hapa anasema daddy you will learn. Unaona? Huyu hapa anasema na daddy mwenyewe hata hajibu. Unaona? Watu wanazungumza kwamba umejikosha kosha, umemtakia hivyo, maneno kibao, lakini mwenzako amenyamaza kimya hata hajajibu. Unaona? Huyu hapa anamwambia calm down young girl, he is too old for you, he has too much experience in sexology with different women. Recently your daddy is sleeping with his ex-friends, let your mommy guide you to sit down and study. Unaona? Huyu hapa anasema what is Diamond Platnumz looking for in a small girl like you? Sure, he is so desperate and I don't think he would want an old man like himself close to his doctor like this. Unaona? Huyu hapa akamwambia hujifunzi kwa wenzio. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, lakini end of the day huyu dada huwa anazifutaga. Lakini comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Watu wanamwambia unajisumbua, lakini wengine wanamwambia hapana, achana na huko. Sasa kupitia Insta story huyu binti ameonekana akiendelea kumposti huyu Diamond Platnumz na kuwa mtu mwenye furaha sana. Kuna ile nyingine pale aliuriposti ule ujumbe wake, then akaendelea kuandika happy birthday, akaweka pale emoji ya simba. Hii ilikuwa ya mwisho, lakini ukijaribu kuanza hapa kuna hii posti ambayo aliweka hapa akasema happy birthday Diamond Platnumz happy birthday, akaweka pale kimoji cha simba na makopa, unaona. Alafu nyingine hii akariposti ujumbe wake, then akaandika happy birthday, akaweka emoji ya hiyo Diamond, lakini pia akaweka na emoji ya simba. Akaendelea kuandika hii, I know right, confused. Please have a good night everyone. Hii sasa ni usiku wa jana. Alikuwa anaona namna ambavyo watu wanapagawa kuuliza na kujiuliza kwamba imekuwaje huyu binti kuandika ujumbe huu na kuwajibu watu kiasi hiko na kumpost Diamond kwa mara, mara kwa mara, who is she? Kwa anasema kabisa I know right, confused. Alafu akacheka. Nyingine akaendelea kuandika don't take everything serious, easy life and be Happy. Anamwambia ni usichukulie kila kitu serious, kwa alikuwa anajaribu kuwaambia hao wengine ambao wamepanic na issue nyingine kama hizo. Kuna hii sasa ya huyu ambaye anajiita Lovely Janet, ambaye ni dada ama ni mtu wa karibu wa huyu, aliandika alireposti ujumbe wake huyu Francia, then akaandika, "I wish I can tell them the truth, Francia, because they are having a strong headache. Some of them said we pity you. Pity who, Francia? Na relax." Yani anamaanisha kwamba anatamani hata yani wanatamani hata atuambie ukweli kwa sababu tunaumia vichwa sana, na sio vichwa tu, hata mioyo jamani imetikisika kidogo, tunatamani tumjue Francia jamani ni nani? Bana ni mposti kaka yetu. Kwa anasema anatamani atuambie ukweli, yani anamwambia Francia, yani "I wish I can tell them the truth because they are having a strong headache." Yani anasema ni kwa sababu wana ile maumivu sana ya kichwa, wanaumwa sana vichwa, wanasumbuka sana vichwa. Some of them said we pity you. Yani anamwambia kwamba kuna wengine wanasema tunakuonea huruma. Mnamuonea huruma nani? Francia? Akasema na relax, unaona. Francia akajibu hapa kwa Kifaransa, akacheka sana, akamwambia mama, hehe, mimi pia, yani hata yeye pia anatamani tujue ukweli. Aliweka hii ya Kifaransa hapa inayosomeka mwamosh, yani ameandika Kifaransa lakini ukijaribu ku pronounce ni mwamosh, yani akimaanisha kwamba mimi pia, kwamba hata yeye pia anatamani watuambie ukweli, mradi tu tuepukane ama tuondokane na hii mawazo kujiuliza kwamba huyu Francia mbona yuko hivi jamani, mbona anamposti sana, mbona hivyo, unaona. Lakini kuna hii nyingine alimalizia kaandika Simba we wanna party. Yeah. Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Hii nyingine aliandika Francia can't stop laughing. Huyu sasa ambaye ni anacheka yeye na rafiki, yani kama kuna mafumbo fulani hivi, unaona. Lakini Francia naye akajibu akasema so I do, akasema hata yeye pia anacheka. Kwa mambo ndivyo yanavyoenda. Wanatuambia wanatamani kutuambia ukweli, wanatamani sisi tujue ukweli kwa sababu wanatuona namna ambavyo tunaumia, na ni kweli tunaumia. Na hata huyu binti pia amejizoelea umaarufu ndani ya muda mfupi, kwa sababu huyu Diamond Platnumz alimposti Francia siku ya birthday yake, ilikuwa ni tarehe za mwanzoni mwa mwezi wa 9. Kwa na mwezi tu tangu tumfahamu, na hata page yake ya Instagram haikuwa na followers hao ambao yuko nao sasa hivi, ameshafikisha 30,000.7, just imagine. Lakini Francia, kitu kingine ambacho nimemsoma pia ni mtu ambaye anapenda music. Yani anapenda mziki, anapenda dancing, hata ukijaribu kufuatilia kwenye posti zake hizo nyingine. Kwa labda yupo karibu na Diamond labda kwa ajili ya kumcoach ama kumtrain kwa habari ya music ama ni nini, me I don't know. Lakini hii daddy na huku kutuambia kwamba wanatamani tujue ukweli, lakini huku alivyomjibu huyu shabiki baada ya kumwambia kwamba utakuwa mama wa kambo kwa watoto wanne, yeye akasema kumbe ni wanne tu, mimi nilijua 400. Unaona namna ambavyo anajibu kwa kejeli kabisa na dharau. Kwa hiyo ndo hivyo bana, anatuambia kwamba tunyamaze tu kwa sababu hatujui lolote, na wanatamani hata watuambie ukweli ili tuepukane na hizi depression tulizokuwa nazo sasa hivi, kwa sababu kila mmoja kweli ana kimuhemuhe, anatamani kufahamu kitu kinachoendelea kati ya Francia na Diamond Platnumz. Lakini ndo hivyo, Francia amedondosha ujumbe wake hapo, wishes hiyo hapo ya nguvu kwenda kwa Diamond Platnumz, ambaye mpaka sasa hivi sijaona kama Diamond amereply chochote, lakini bila shaka imeshamfikia na pengine wameshazungumza kwa video call kama ni watu wa karibu, WhatsApp wamechati, DM pia. Wameweza kuzungumza pia. Sasa ngoja tu tusubiri hapa itakavyokuwa, lakini mwishoni amemalizia na kumwambia heri ya kuzaliwa Mai, huku akimuita daddy. Jamani, who is Francia by the way? Ana nafasi gani kwa Diamond Platnumz? Mbona anaumiza watu vichwa hivi? Anyway, hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph ni.